Kiukweli Mungu si Athumani. Hatimaye maombi ya Watanzania, wa Kenya, wa Uganda, mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu kutoa kilio cha haki kitendeke kwa Wanatanzania waliopoteza wapendwa wao, waliouliwa kinyama, walioteswa, wengine wakatekwa nyara. Vilio vya wengi vilisikika na mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu kutoka kule Marekani, Freedom Fighters, mashirika mengine kutoka hapa nchini Kenya yalikusanya ushahidi. Watanzania waliambiwa watume video, kanda za video ambazo zitatumika kumfunga Mama Suluhu Hassan. Marekani iliingilia kati na sasa mahakama ile kuu ya ICC imetoa inaitwa International Criminal Court. Hii ina deal na wale viongozi mashuhuri, maybe president, wanao dhulumu haki. Kwa mfano wanasababisha ghasia ambazo zinapelekea watu kuuawa. Sasa ICC imetoa ilani kwa kukamatwa kwake Mama Suluhu Hassan kutokana na ushahidi ambao hadi hivi sasa uliotolewa. Kabla ni kufahamishe mtazamaji wangu, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na video hii au chaneli hii, subscribe, like na kushare video hii. Asante, karibu. Hapo jana Mama Suluhu Hassan aliapishwa katika kule mjini Dodoma katika kambi moja ya kijeshi. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi, mabalozi na vile vile wananchi hawakupata fursa ya kutazama rais akiapishwa, inauguration ceremony of the president of Tanzania. Kwanza kabisa, uchaguzi wa Tanzania uliofanyika mnamo tarehe 29 ulichukua mkondo mpya. Tendo lililofanyika pale, uhaini uliofanyika pale, yani machafuko ambayo yameshuhudiwa, hali ya vurumai, mabishano kati ya maafisa wa polisi na wananchi, machafuko yale hajawahi shuhudiwa tangu jadi. Tanzania imefahamika kama taifa ambalo limekuwa na amani, utulivu kuanzia mwaka 1992. Kutokana na hali hiyo, watu kadhaa wameuliwa kwa siku 5 zilizopita. Maafisa wa polisi, sikiza, walihusika pakubwa, na duru za kuaminika zinasema Mama Suluhu Hassan ndiye alikuwa anatoa amri hiyo ya maafisa kushoot na kuua. Yaani walikuwa wanafyatua marisasi kiholela na kuwaua mamia na maelfu ya watu. Kwa wale ambao wametazama kanda za video zilizosambazwa kwenye mtandao ule wa Telegram, kwa sababu mimi siwezi kuziweka hapa kutokana kwa sababu it's a very sensitive content na YouTube inaweza kutupiga marufuku. Kwa hiyo unaweza kwenda pale Telegram uzitazame. Mojawapo ya arafa ziliweza ku leak ama kutoka, zilikuwa zinaonyesha jinsi maafisa wale wa polisi walikuwa wanatumia jumbe raia dhidi ya kutosambaza video zile za kinyama. Video hiyo moja ilikuwa inasema hivi: epuka kusambaza picha na video au video zenye kuleta taharuki au kutweka utu wa mtu. Kufanya hivyo ni kosa la jinai na ukibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Hii ni amri kuu kutoka kwa Mama Suluhu, lakini kwa bahati nzuri video hizo zilisambazwa. Nataka usikize recording hii alafu nitakwambia mengi zaidi.
We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Unaweza ukaangalia namna ya kuibadili kama iwe kwenye maandishi, lakini kwamba kwa Tunduma kwa saizi kuna ya tunafanya kazi leo Saa 12 ikawa ni mwisho, lakini bado kunakuwa kama kuna vuguvugu kwamba tumepewa mpaka tahadhari na vijana kwamba kesho tuandae vyakula, kesho Jumapili tuandae mazingira kwa ajili ya kuanzia Jumatatu wanakiwasha. Na amesema kwamba sababu kubwa ya kwanza ni kwamba ni hii kupinga ambacho kinapigwa kila siku, lakini ya pili ni kwamba wameua watu wengi sana, alafu kienda mochwari maiti hazipo. Tetesi ni kwamba kuna mmoja anasema kwamba waliona kama zimebebwa kwenye kenta, sijui zinapelekwa wapi. Sasa hatujui kwamba wameenda kufikia ama wamepeleka maziwani huko. Kondo kitu ambacho kipo mpaka saizi kwamba Jumatatu tumepewa tahadhari na vijana, wanasema wana kiwasha, ndio ambacho kipo hivyo. Sasa kutokana na mazingira ni vyema sana sasa kama ikiwezekana vitu kama hivi naviweka kwenye mfumo wa maandishi, sababu tukiposti sana sisi vitu kama hivi kidogo kuna uhatarishi, maana hawataki vitu visambae. Yeah. Unaweza kaamua ukaweka kwenye maandishi, Jumatatu tulipewa tahadhari, madai ndio ya kila siku, lakini cha pili maiti hazipo mahospitalini, wamekufa watu wengi na maiti hamna, ndio ambacho kipo kinaonekana kwa saizi. Na Jumatatu tumepewa tahadhari kwamba tunatakiwa tuandae mazingira ya kuishi, naweza tukafunga tena.
Kwa hiyo jinsi ambavyo mtazamaji wangu umesikiza recording hiyo, inaelezea the way DCI, maafisa na jeshi lile la polisi kule nchini Tanzania wanavyowaua watu in a silent way, yani kwa njia ambayo ni kimya kimya. Alafu unajua nini? Hospitali nchini Tanzania haziruhusiwi kutoa taarifa kuhusiana na idadi ya vifo ambavyo vimeripotiwa au jamaa ambao wamepelekwa kwa makafani pale ama mochwari. So lakini kutokana na information ya ambayo tumepokea ni kwamba hata vyombo vya habari haviruhusiwi. Ukijaribu kutoa taarifa kuhusiana na Tanzania, basi maafisa wale wa polisi ama jeshi la polisi kule nchini Tanzania linakuja na kuteka nyara, au labda unaenda unauliwa au unateswa. Joto la kisiasa. Kwa hiyo Watanzania watakuwa na afueni iwapo basi shughuli hii ya utekelezaji wa Mama Suluhu kukamatwa kupelekwa pale Hague ICC International Criminal Court kutokana na ushahidi ambao umetolewa, kwa sababu watu ni wengi ambao wameuliwa. Bado kulikuwa na internet shutdown ili kufunika machafuko yaliyokuwa yanafanyika kule nchini Tanzania. Itakuwa ni haki kubwa, lazima Watanzania wapate haki, na hili si jambo la kujutia. Suluhu alikuwa anajua mwenyewe Tanzania haijawahi shuhudia mambo kama haya, ni machafuko makubwa yaliyofanyika pale. Ameteka nyara viongozi wa upinzani akina Tundu Lissu, na hiyo anakosesha sana haki ile ya kidemokrasia na vile vile haki ya kujieleza. Wamenyimwa haki ya kuishi, yani mtu anakunyima kuishi kwa sababu mbona uwe raia? Kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuandamana, kwa sababu it's a right, it's one of the rights of the constitution in Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji wangu, utakuwa narejea hapa papa hapa ni kuarifu jinsi hafla, jinsi matukio yameendelea na Suluhu atakuwa charged na crimes gani au atakuwa anawekewa makosa gani kutokana na maovu na uchafuzi ambao ulifanyika pale Tanzania kuanzia siku ya uchaguzi ambapo kulikuwa na makundi mawili, moja likisema halimtaki Mama Suluhu na halipigi kura. Badala yake siku hiyo ya kupiga kura wao wakaamua kufanya maandamano. Ni video nyingi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, biashara mingi zilichomwa, mali na bidhaa mingi Zimepotea kutokana na ghasia hizo. Kulitokea na hali ya taharuki, mtafaruku. Jeshi la polisi linatupea taarifa nyingine, ili hali mambo ambayo yanaendelea pale ni mengine. Kwa hiyo kuna hali tatanishi. Mama Suluhu Hassan sasa amejipata pabaya kutokana na ushahidi ambao umetolewa.